Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nimekuja tena mbele yenu kwa ajili ya kuelimishana elimu mbalimbali zinazohusu dini yetu ya Kiislamu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie elimu hizi ziwe ni zenye kuleta tija katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah khairi, leo nitakupa maajabu au nitakupa faida ambayo inapatikana katika Suratul Mudaththir. Ya ayyuhal mudaththir qum fa'andhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur. Hii ndio inaitwa Suratul Mudaththir. Hadithi inasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qaraa Suratul Mudaththir a'ta min al-ajri bi'adadi al-mu'minina bimakkah. Hadithi inasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qaraa Suratul Mudaththir, mtu yeyote atakayesoma Suratul Mudaththir basi ata min al-ajri, mtu huyo atalipwa ujira biadadi almu'minina bimakka, kwa idadi ya waumini wote waliokuwa katika mji wa Makka. Pale Makka pale waumini wote wa pale Makka, idadi yao, hesabu yao ndio thawabu utakazolipwa wewe utakayesoma ya ayyuhal mudaththir mara moja. Kwa ukisoma ya ayyuhal mudaththir mara moja tu, basi utalipwa thawabu kutokana na idadi ya waumini wote katika mji wa Makka. Makka ni kubwa sana na watu waliokuwa pale ni wengi sana. Sasa unafikiri idadi yake ni ngapi? Sasa wale watu wote idadi yao, thawabu zako wewe ndizo utakazolipwa. Ukisoma Suratul Mudaththir mara moja tu kwa siku, utalipwa idadi hiyo ya waumini wote katika mji wa Makka. Kwa inshallah khairi, soma sura hii ili Mwenyezi Mungu akulipe hivyo inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie khairi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.